Kwa nini umeshindwa kumlinda binti yako? Wewe ndio sababu ya hiki kilichomtokea, na kuhakikishia utalipa, utalipia tano.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Mbona simu ya Sandra haipatikani? Hebu ngoja nimpigie King. Asa King nikimpigia nitamwambia nini? Mpaka kama naogopa. Mbona pokea simu yangu? Atakuwa anafanya nini saizi usiku na yupo na nani? Asa mbona kati ya simu huyu? Au atakuwa yupo na mwanamke mwingine?
Baba, unataka nini chumbani kwangu?
John, wewe ni mwanangu, lakini pia hata Sandra ni mwanangu. Ninachokihitaji hapa, nahitaji uniambie mwanangu yuko wapi. Nimekuwa nikiteseka sana, naumia. Hakuna kitu ambacho kinaniumiza kwenye akili yangu kutokujua binti yangu yuko wapi. Naomba uniambie, angalau nimuone tu binti yangu yuko wapi. Nakuomba sana.
Baba, kama umekuja hapa kwa ajili ya kuniuliza Sandra yuko wapi, basi nataka ujue kwamba yupo na yupo sehemu salama. Lakini kuhusu kumuona kwa sasa haitawezekana, kwa sababu bado hayuko sawa na sitaki mtu yoyote yule amsumbue.
Sandra ni binti yangu. Unawezaje kumweka binti yangu mbali na baba yake? John, kwa sasa mimi namhitaji mwanangu. Chochote unachohitaji kutoka kwangu mimi nitakupatia, ili mradi tu nimuone binti yangu. Kokote aliko naomba unipeleke.
Okay.
Kwa hiyo sasa ndo unaona umuhimu wake baada ya kutokumuona, si ndio baba? Baba, si wewe ambaye ulikuwa hautaki Sandra awe na mimba yangu? Si wewe baba, si wewe ambaye ulikuwa hautaki Sandra awe na mtoto katika tumbo lake, tena wa kwangu mimi? Umefanikiwa baba, umefanikiwa sasa. Kile ambacho ulikuwa haukitaki kiwepo hakipo tena baba, hakipo.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Hicho ulichoshindwa kukiangalia ndicho kilichomkuta binti yako baba. Najiuliza mimi, ni nani ambaye amefanya kitendo hiki cha kikatili kwake? Au ni wewe baba? Ni wewe? Maana ulikuwa tayari kuipoteza furaha yake, yani ulikuwa haujali kitu chochote baba, au ni wewe?
Wewe, sijafikia ukatili kiasi hicho. Siwezi kufanya kitendo hicho. Nilikuwa nazungumza hivyo ni kama tishio tu, kuwatishia nyinyi, lakini sijawahi kufikiria hata siku moja. Sijawahi. Nilikuwa na plani yangu, lakini sijawahi kufikiria hata siku moja kwenda kumwaga damu ya mtu. Huo unaosema ni uuaji. Siwezi kumzuru binti yangu. Huyu ni binti yangu wa pekee. John aliyefanya hivi.
Kama uliweza kumkatili na uliweza kabisa kukatili penzi letu, dadi, wewe utashindwa. Utashindwa kutaka kumuua. Utashindwa.
Kwa nini unataka kupokea simu yangu wakati unajua kabisa sio simu yako? Mm? Na tumeanza lini mazoea ya kupokea simu ambazo hazikuhusu?
Huyu mtoto ananificha nini? Kuna jambo gani la siri linaloendelea? Nitajua hivi soon.
Baba, kama kuna kitu napaswa kukuomba, basi ni wewe kukubali mimi nimuoe Sandra. Kama ukilikubali hilo, na kuhakikishia utamuona Sandra na nitamleta mimi mwenyewe. Lakini kama utaamua kung'ang'ania mimi nisimuoe Sandra na kutaka kumuoza kwa mwanaume ambaye hampendi, na kuhakikishia kamwe kamwe baba, hautakuja kumuona tena Sandra, na wala sidhani kama yeye ana haja ya kukuona wewe.
Machaguo ni yako mzee, machaguo ni yako. Ukubali mimi nimwoe Sandra ili uweze kumuona tena, au ung'ang'anie hicho ambacho unaking'ang'ania na usije ukamuona tena katika maisha yako. Utachagua baba.
King, mbona jana nimekupigia simu zangu hujapokea? Mm? Okay, sawa, tuachane nayo. Uko salama lakini.
Mimi niko salama. Ila jana sikuwa sawa, ndo maana sikushika simu yako. Ni kipi kimekuleta nyumbani kwangu?
Jana ulivyokuwa upokee simu zangu, ndio maana nikaamua leo nije nikuone ili nijue kama una shida au unaumwa.
Okay. Shukran. Umeshaniona sasa. Unaweza kuondoka.
Lakini King, mimi sina haraka wala hakuna sehemu yoyote ambayo natakiwa kwenda. Naweza nikakaa hapa na wewe tukapiga stori, alafu pia nikakupikia.
Naweza nikakuuliza swali?
Niulize tu.
Unanipenda?
Kiukweli mimi mwenyewe sijielewi King. Yaani sijui nimepatwa na nini. Kiukweli King, nakupenda. Tena nakupenda sana. Hata kama unampenda Sandra. Lakini tambua Sandra na mtu wake. Hakupendi King.
Okay. Hivi unadhani mimi naweza nikakaa hata siku moja nikakufikiria? Eh? Au unahisi labda moyo wangu unakuchezea? Mimi sio mtu wa kihivyo Winnie. Hata siku moja siwezi nikakaa nikakuangalia kama mwanamke wangu ninayempenda. Katu. Haitokuja ikae ikitokea hiyo kitu. Nasahau kabisa kuhusu mimi. Kwenye moyo wangu ninampenda mwanamke mmoja tu ambaye mpaka sasa bado anaishi ndani ya moyo wangu. Ni Sandra peke yake. Sitoka kumpenda mwanamke mwingine hata sekunde moja. Hata sekunde. Haitokaa kuja kutokea. Japo najua kuwa Sandra hawezi kunipenda mimi na hana hisia za mapenzi kwangu. Lakini mimi ndo nimechagua na nitavumilia. Na naamini siku moja, na mimi ndo nimechagua, nitavumilia. Na naamini kuna siku tu atakuja kuelewa hisia zangu kwake. Yeah, naamini hivyo. Kwa sababu siku zote hakuna penzi isiyokuwa na misukosuko wala maumivu.
Lakini King, jua Sandra hawezi kukupenda wewe. Ana mwanaume ambaye anampenda. Na Sandra alishasema hivi. Yaani akiambiwa achague kufa na kuolewa na wewe ni bora afe.
Hajali chochote kuhusu upendo wako. Hebu jaribu kulifikiria hilo King basi.
Nalijua hilo. Wala haina haja ya wewe kujieleza kiasi hicho. Aliyekuwa yeye mwenyewe ndo aliniambia hilo swala. Lakini hiyo hainipi nafasi ya mimi kuishi na wewe hata siku moja. Msimamo wangu utabaki pale pale. Nitampenda yeye na hakuna mwingine yeyote yule nitakayemkabidhi moyo wangu. Hakuna. Wala usije ukajidanganya Winnie. Nimechagua maumivu. Acha yaniumize.
Lakini King,
Ni vyema ungekuwa muelewa, kwa sababu hisia za mapenzi hazilazimishwi. Unaweza ukaenda. Sitaki mjadala wote ule na wewe, kwa sababu wewe ndio unaweza kukaa kikwazo cha mimi kumpoteza Sandra katika maisha yangu yote. Naomba utoke nje. Tafadhali. Naomba uondoke kwangu. Na usirudi tena hapa.
Vipi? Mpaka leo bado unamwaza Ji? Kwa sababu jinsi ulivyokuwa unakuja na nikikuangalia kama mtu mwenye mawazo, mimi labda nikupe historia fupi tu inayomhusu Ji. Wajua yule Ji ni kidogo hamnazo. Majununi. Maji kujaa, maji kupwa. Na yule tatizo lilianzia hapa. Hiyo historia alinipa marehemu mama, ambayo wewe hujui, nakupa hiyo siri yako. Ji wakati yupo tumboni mama na ujauzito wake, mama alikuwa anapenda sana kupumzika chini ya miti. Siku moja wakati ametulia katika chini ya mnazi, nazi ilidondoka kutoka juu ikaja ikapiga pale kwenye tumbo. Ji akajifanya yeye mjanja akiwa tumboni pale, akataka kuipiga ile nazi kichwa ili amuokoe mama. Kwa bahati mbaya akaipiga, yani alikosea jinsi ya kuipiga. Aya, alipiga hapa. Umeona hapa? Hapo ndo chanzo cha nani? Cha utaila wake yule. Sio mzima yule. Mimi si ndugu yake. Huo uchizi alivyotoka kwanza yule Ji yule alikaa mwaka mmoja na miezi 6 tumboni. Kama hutaki acha. Yule mwaka mmoja na miezi 6 kapitiliza yule. Tatizo nazi lilivyompiga kichwani ndo mama akajisikia uchungu kupelekwa hospitali. Akasema mtoto tayari kashakuwa chizi kwa sababu amedondokewa na kitu kizito. Alivyoanza mule uchizi wake ulianzia tumboni. Anaanza kung'ata utumbo sijui nini. Yule kauharibu utumbo wa mama yule. Yaani mimi nitaka nisizaliwe kwa sababu mfuko aliharibu. Yaani yule, yani angeniponza mimi nisizaliwe kwa sababu ule mfuko wa uzazi alikuwa tayari kashauharibu. Mungu tu amenisaidia mimi nimekuja duniani hapa. Vipi, ulikuwa unaenda huko?
Umemaliza?
Na?
Nakuuliza umemaliza?
Bado kwa sababu alafu una nani? Unamkumbuka yule nani yule nani demu wake yule mwenani Ajimina sijui. Yule demu ana macho kama taa za paso. Akikuburutu mpaka mwanamke gani yule? Yule mpumbavu kakuacha mtu kama wewe mwenye shepu yako, mwanamke una rangi, una jicho, mtoto mashallah. Chukue mimi ni nafasi nini?
Nahisi utakuwa tayari umemaliza, si ndio?
Unaweza ukanipisha.
Mister, mbona mpita mkeo mtarajiwa kama umuone?
Mke wangu yuko wapi?
Joni, nimeshakuzoea wala hata unisumbui. We hangaika, lakini jua mimi ni wako. Haya, nenda kamalizane na mzuga wako. Ukimaliza mimi nipo hapa nakusubiri.
Oh, kipenzi. Vipi, unaendeleaje na hali? Nimekuletea nguo hapa. Na imani utazipenda, ni nzuri sana. Hey. Baby. No. No, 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 no. Baby, please. Sawa. Please. Please. Usilie. Eh? Usilie. Please, naomba usilie. Ni mipango ya Mungu, mke wangu. Mimi naamini tutapata mtoto mwingine, tena watakuwa mapacha. Na tutakuwa na furaha sana kuwa nao. Tutaenda kuishi mbali na watu wote. Please, naomba usilie kipenzi changu. Sawa? Okay? Yes. Usilie.
Nataka kwenda nyumbani.
No. Sandra, unawezaje kutaka kwenda nyumbani ukiwa katika hali hii?
Nimesema John nirudishe nyumbani.
Okay. Okay. Nimekuelewa. Nitakurudisha, lakini si muda huu. Tutarudi jioni. Sawa? Baadaye nitakupeleka. Okay? Come on. Vipi mzee? Hujanipa jibu bado? Au hutaki kumwona binti yako?
Kuanzia sasa na kukabidhi binti yangu. Nipo tayari. Na mimi ndio nitaisimamia harusi yenu. Nimekubali.